Care of it more than anything else in this world? Ni nini napaswa nitunze zaidi kwa hii ulimwengu kuliko kingine? Mzee Oderi, how much are you worth? Ndo ukienda sasa ukule ovyo ovyo, unakula ile chakula, unajua ni value kiwango gani unaharibu. If people are given the right value of their body, unapoambiwa usicheze na sukari. Mimi kijana wangu mdogo amekuja siku nyingine akaniambia, "Daddy, mimi sitaki sukari tena. Tumeambiwa sukari inaharibu mwili." Juzi nikitravel naenda huko Mitungo, daktari alikuwa anaongea kwa redio na nilimsikiza sana. Akasema ukienda Kenyatta Hospital, General Hospital, today as we are speaking, 10% of the patients are coming from Meru. Specifically, Meru. They are coming from Meru. Reason being, Merians don't know the value of their body. You can consume anything, you can eat anything, but the moment, if today you're given the value of the oxygen, value of the oxygen that you have breathed in and out since morning, you cannot pay. Hiyo hewa yenye unaona haina kazi, ukipewa siku moja bill one day, utafanya kazi miaka yako yote vile ile income yenye tuko nayo kwa hii dunia sisi, yani ile kitu yenye unafanya wewe na ile kitu unafanya, ukipewa value ya oxygen yako ya siku moja ujilipie, it is very expensive. That is what I want to mean. It is very expensive. Now, what is the value of the human body? So that hata mtu akikubeba kwa pikipiki, huo driver mwambie you are joking with how many millions? How many millions are you joking? Kama wewe unaweza patia mtu gari yako na umwambie shika uendeshe na mpe instructions, kuna vile atapiga mtaro hivi, mwambie uko na mchezo. Do you know what you're driving? Do you know what you're driving? Yeah, it is very expensive. Now, kama unaweza patia maisha yako mtu wa pikipiki aende akipitia kwa kona, akipita katikati ya magari, gari zimefinyana, unafinyilia hapo, he doesn't care. What value is he joking with? Hebu fikiria, how much are you worth? Ndio mtu akicheza na wewe anachezea maisha yako, ujue anacheza na nini. Na ndio sasa you can translate that value to the giver. Alafu ujaribu angalie, who gave me this value? How much am I worth? Now, if I have all this rich, if I'm all that rich, then why should I be stressed by other valueless things? If my body is worth billions of money, why am I stressed by 100 shilling per day? So that I can kill billions because of 100. That is what is called stress. If I can stress billions because of 100, yani naweza lala mimi bila usingizi juu ya kukosa 100, niharibu mabilioni ambayo I'm worth because of 100. Now, what do I want to mean? Am I complicating these things? Am I complicating more? Yani wewe leo hii kukosa, wakati ulienda sokoni ukarudi bila, ukalala na stress, ukaharibu mwili wako, ukapatikana na ulcers. What value have you destroyed because of 100? So that when you translate that value to the giver, you will have a reason even without to maintain the value of your body. Bwana Yesu asifiwe. And this is the message that we are supposed to give our children so that they can understand how much are they worth. Ili akitoka sasa ajue mimi naenda kuharibu. Now, can you imagine, at times I think, okay, mimi nilifanya course that is medical related. Professionally, I'm a lab technician. Lakini mimi sikupenda. Mimi nilienda nikiwa pale reception, nasema nataka kufanya sales and marketing. Sasa mwenye alikuja akiniguide akaniambia, "Achana na sales and marketing, ina kazi." Nikamuuliza nifanye nini? Akaniambia fanya hii course ya lab. Hii course ya lab ni mzuri, utapata kazi rahisi. Mimi nilipomaliza nilienda kwa sales and marketing na mpaka wa leo sijaiendea, niliendea certificate yangu after 10 years. Nikichukua after 10 years sijaitumia, iko kwa nyumba. Nilipita very well lakini iko kwa nyumba, sijaitumia bado, niko kwa biashara because that was my passion. So hata kama aliniconvince, mimi nilienda kwa mambo yake kumaliza, nikaweka certificate yake.
I continued with my passion. Tuko pamoja? Sasa ni nini nataka kusema? Can you translate your value? Na unapochukua hiyo value yako, is it worth to be given to the devil? Is it worth to be given under the control of the destroyer? Who is supposed to be given this value? The giver of the value. Then how much are you worth? Now, I tried to translate all this into some few research, eh? Na nikajaribu kusoma soma kidogo na nikaangalia, nikakuja kuona mwanadamu si kitu ya kuchezea. Never joke with a human being. Hata mtu mwenye unasikia akichukua kisu anakata mwingine, that is the greatest mistake you can do in this world. Because not only that you're playing with that person, you're playing even with the maker ambaye alitengeneza hicho kiumbe hivyo. Na hata kama kuna makosa mengine unaweza fanya, ni kusema this is not beautiful, this is not handsome. You're lying to yourself. You're not the maker. Wewe hukutengeneza. Do you know? Kama gari inaweza pita hapa na kila mtu akiri hii gari ni smart, hii gari ni supu. Acha nitumie gari. Hii gari ni supu. Wow, so very beautiful. Ni ya pesa ngapi? 1.5. Alafu mtu apite hapo, hii mtu ni sura mbaya. Now, ebu chukua huyo mtu sasa akiwa jaji, Mzee Thuku. Can you try to compare the two? How much is human being worth?
Pesa mingi ni wa maana sana kuliko gari.
Eh? Kuliko gari. Na unaona mtu, kuna ile hadithi huwa tunapewa ya mtoto mwenye alienda akafurahi sana vile aliona dadi yake amekuja na gari smart smart sana. Mtoto alikuja asubuhi. Unajua sisi wazee saa zingine katika hali ya kutafuta na katika hali mingi ya maisha unajipata umefika watoto wamelala, alafu wakiamka you had a surprise for them, na kwa sababu ulifika late hautaamka mapema, wanaamuka wanasema, "Wow, gari smart, hii gari ni ya nani? Ni ya dadi." Lakini sasa huyu mtoto mdogo yeye anakuja anaangalia, anaona na nataka kuona kwa taa ako kako ndani ni kanini. Anachukua mawe, sha, anataka kuguza ako kako ndani. Anazunguka, akigonga, anataka kutoa hiyo kandani. Dadi akiamuka, millions of money na ni loan yenye amekula anunue hii gari, imevunja vunjwa, jeshi yake imevunja vunja. Yeye akaamuka na hasira, akachukua nyundo akamwambia hautaivunja tena, akaekelea vidole kwa mawe, anagonga moja after ingine, moja after ingine, moja after ingine, moja after ingine, anahakikisha huyo mtoto hataigonga gonga gari. Mzee akaacha mtoto akilia, kawaida ya mama. Mama akachukua mtoto akaenda na mtoto hospitali. Mtoto akakuja amewekwa bandage, vidole zimewekwa bandage. Mzee amekuja na gari jioni ikiwa smart vile ilikuwa asubuhi, taa zimebadilishwa. Amuuliza, "Daddy, hata mi vidole zangu zitakuwa smart kama gari tena?" Then the husband started crying. The father started crying. What did I do? If you lose this value, you can never regain it again. Bwana Yesu asifiwe. The value that you have today, ukilose, you can never regain it again. It is not possible. Nilienda nikaona siku moja muhindi ananyolewa na akasema nikunjie nywele yangu niende nayo. Akakunjiwa vizuri, akapatiwa. Akasema mimi siachangi nywele kwa kinyozi.
Ikinyolewa wapi?
Kwa kinyozi.
Mimi
Si wewe. Oh, thank you. Okay.
Nimeshtua.
Unasikia? So anasema yeye anaona nywele yake ni ya value kubwa sana, hata ipaswi kuachwa kwa duka, haipaswi kuachwa, sorry, kwa nini? Kwa kinyozi. No, this is what I'm saying. Human beings are very expensive. Human beings are very expensive. Somebody said the value of the human body, if you could harvest, you know what is happening today, ukifikia wakati wako wa kukufa, unaweza enda uandike, what is it called?
Is it will? Uende uandike na upeleke hospitali. Useme mimi nikikufa sitaki kidneys zangu ziharibike. Can you preserve them? Zitakuwa maisha ya mtu mwingine. Zinaweza patianwa. Kuna zile organs ambazo unaweza ukifariki zinaweza saidia watu wengine. Now, anasema hivi, if you could harvest every organ and chemical in your body, you could make more than 45 million US dollars. Those are billions. If you can harvest organs in your body, then put them in the right value. That is, harvest kidneys. One, umemaliza na kidneys. Can you harvest what else? Talk of it, your heart. Put it in the value. Yes, eyes, good. Extract all those in organs. If you can display them, ziko hapa sasa. This value, this value, this value, this value. I want to tell you, ungekuwa bilionea kesho hivi unaweza kuwa ukiziuza. Akasema, if you could harvest every organ and chemical in your body, you could make more than 45 US million US dollars. Now, swali inauliza utaharvest ukiwa wapi? Hilo swali ndio linakuja. Now, we asked the question, how much is life worth? Anasema, a heart can be purchased for more than 1 million US dollars. Moyo peke yake. 1 million US dollars. Anasema liver is worth 557 million US dollars. Anaendelea kusema kidneys, they cost 262 million US dollars. Those are just examples zenye anapeana. Yaani ile kitu anataka kumaanisha how much is a human being worth? Hawezi nunulika. That is what I want to say. Hawezi nunulika. You cannot buy a human being. It's very expensive. More than a human being can comprehend. Hata tukijaribu to put this into values, haiwezi nunulika. Mzee Thuku, wacha hivyo unaona Thuku is worth billions of money tukimweka in terms of language of human. Yani in terms of money, he is worth millions. Hakuna gari ina worth Thuku, gari inaenda kwa ulimwengu, hakuna. Hakuna. Ule mtoto wako mwenye unaona nyumbani, hakuna gari kwa hii ulimwengu iko na value same na ule mtoto wako. Hakuna. Hakuna kwa hii dunia. Now, what do I want to say? Nataka kusema hivi. Can you thank God of what you have? God has made you billionaire. We are all billionaires here. We are all billionaires. Stressed by shillings. Mashilingi ndio imetuweka stress. A billionaire. Kuna mtu alisema poor billionaires. Now we want to turn ourselves to be poor billionaires. Tunaelewana? Good people. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? We want to turn ourselves to be poor billionaires. Yes, we are very rich. My dear friends, unapopanda kwa bodaboda, ambia mwenye amekubeba, I am a millionaire. Treat me well. Yes. Mtu asicheze na wewe. You have a very high value. You are very expensive. Are we together? Your body is very expensive. Si kitu ya kuchezewa. Leo hii if you lose one of your rib, mkono moja ukilose, your life will change completely. It will change completely. So can you take care of your body? Take care of yourself. Watu wasicheze cheze na wewe ovyo ovyo. Are we together? Yes. Na usikae hivi vile mtu anaendanga. Kuna siku nimepanda gari nikienda Mitungu. Mimi naona driver gari nasoma 120, nimwambia come on. Are you joking with our lives? Wewe unajua fulani, unajua how much we are worth. Do you know you cannot even pay even one finger? Alafu unaendesha gari 120. Hebu teremsha hiyo speed hapo usimame nishuke. Kila mtu ako hivi ameangalia nyuma. Nawaambia sikiza, hata nyinyi mnaniangalia. Oh, kuna ngojoa na familia yako. Anatupeleka speed ya 120, anafikiria. Usiende upeane maisha yako hivi juu ya upuzi, ujinga, upelekwe ovyo ovyo, uharibiwe maisha. God has given you knowledge. Amekupea akili ya kufikiria.
Take care of yourself. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Jichunge. You are worth billions. Kwa hivyo milioni, mamilioni na mamia yasicheze na maisha yako. Sawa? So hata unapobebwa mwambie nipeleke hivi na hivi. Mimi humwambia sikiza, kabla ya twende ndugu yangu. Mimi sipelekangwi mbio, mimi ni mzee. Hivyo ndivyo nawaambiaga. Wanaanzia kucheka. Naambia mimi ni mzee. Hiyo ni kitu ya kwanza. By the way, mimi kwanza sasa hivi nilinunua jacket na nikanunua kofia. Karibu niona hata kuna mtu amenunua helmet yake. Anapandanga nduthi juu ndio usiku anavaa helmet yake. Anaendanga naye amebeba. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia I take care of my life. Mimi najipenda sana. Hata wewe jipende. That is what I want to tell you. Usijichukue ovyo ovyo, hapana my friend. Ukienda kwa mtu mwenye ako hospitali leo through accident, may it be of boda boda or what have you, through any accident, that person is seriously crying and regretting. Kwa nini alinyamaza ikafika hapo? Are we together? Kwa nini alinyamaza ikafika to that level? Anasema ningeongea. Wakati alipiga kona ya kwanza nikasikia ameleta ujinga, nilinyamaza. Ndio huwa anasema, yani eti tuliona hiyo gari, eti sijui nini. Ajiuliza, mbona sikuongea? Can you speak now? You have no second chance. Are we together? Yes, take it that serious. I want to tell you, you are very, very expensive. Hakuna pesa ulimwengu huu inaweza kununua wewe. Hakuna. And the moment you realize that, that is the time utajua umuhimu wa Yesu, na Mungu anapokuita anakwambia njoo, utaitika mbio kwa sababu unajua the giver of this value is calling me and not the destroyer. Are we together? Yes. And not the destroyer. Si ule wa kuharibu ananiita. Mwenye ananiita ni mwenye alinitengeneza mimi nikawa special, wonderfully and fearfully good. Wonderfully and fearfully made. Na mtu asikuja akakwambia eti you are not beautiful. Wewe unafanana na Mungu and you are not beautiful. Wewe unafanana na Mungu kweli you are not beautiful. Huyu anakwambia hivyo kweli anajua kile anasema. Unaambia Mungu wasamehe because they don't know what they are saying. Are we together? So ndio sababu nilitaka niwaambie kwamba human beings are supposed to be serious with their lives. There is no way you will take care of a machine, uchunge gari, uchunge pikipiki, yet you are drunkard, you are destroying this body, you are smoker, you are destroying. Yani, put the right value where it's supposed to be. Yani hata wewe jiangalie uone kama wewe si mjinga. Yani, I'm sorry to use that word, lakini wacha nifanye vile komando anasemanga, yes, you are mjinga because that's the right word to explain. Siwezi pata jingine ya kuexplain. Mzee, kama huwezi piga bump na gari yako and you are smoker, are you not a fool? Yeah, unajua ili upige uharibu gari but you take care of your body. Tuko pamoja? Yes, na kama ni shetani amekufunga huko, Yesu anakwambia njoo, nikutoa huko, you take care of your body. Yes, mimi naweza kukusaidia ukachunga mwili ambao nilikupatia. So, human body, it is very expensive. And now we are going to look at some of some funny, funny, let me use that word. They are funny, funny, funny aspects about human being body. Now, tukiangalia value that multivitamins, drugs, gene therapists, human skin, heart, eyeballs, kidneys, entire dead bodies, everything comes with a price tag. This is a supermarket. A human being is a supermarket. You are like a supermarket. Everything in your body has a price tag. Iko na kabei, iko na kabei mahali. Hiyo nywele yako unaona ikiwa ovyo ovyo, iko na bei yake. Hiyo macho unaona kama haina kitu, leo hii madhe, jicho ilete shida uende hospitali ndio utajua iko na value. Kwa sababu Mungu ameitunza, unaona kana kwamba haina kazi, unaweza ifanyia vile unataka. Unaweza enda upate mtu akifanya welding, rrrr, unaangalia, wache usiku ufike. Ndio utajua ya kwamba that eye of yours iko na value kubwa sana. Leo hii ukienda hospitali kutreatiwa macho, kwa wale wanavaa specs wanajua. Good evening good people. How to expect. Hao wanatuangaliaga hivi, wanajijua. Wanatuangaliaga hapa. So hao wanajuaga macho ni kitu muhimu. Mtu kama mimi sijuagi, but ukiuliza my brother hapa kama amevaa specs, saa hii iko inaenda pesa ngapi? Inaenda pesa ngapi hiyo specs umevaa?
Unachukua ngiri 6.
Hiyo ni ya 6000. Hiyo specs amevaa, I'm sure ndio expensive kuliko nguo zenye amevaa. Hiyo ni ya kutunza macho pekee yake.
Macho peke yake. Ukiuliza pale, ukiuliza huyu mwingine, kwanza ya Mama Chantel imeharibika. Imeenda anaitisha sijui 17,000. I'm like, wow, that's a lot of money. Macho tu ili uone. Kumbe kuona ni muhimu namna hii. Acha nikwambie. There was a time someone was sick. Alikuwa mgonjwa, alishindwa kwenda choo. Unajua alilazwa. Nilikuja kuona usionange mambo mengine kama kawaida. Kwenda choo, it is very expensive, my friend, ili uende. Very expensive. Hizi vitu unaona kawaida kawaida hivi unafanya. Kutembea. Do you know there's somebody who is admiring to walk? Yeah, anasema, hey, one day, one day, wakati Yesu atarudi mara ya pili nitatembea. Wewe unatembea au ongei mambo ya Yesu kurudi. Na uoni kama kutembea ni kitu cha maana. Kuna mtu hajaitembea kwa ulimwengu. Anasemanga, ni nini utafurahia kufanya wakati Yesu atarudi mara ya pili? Nitafurahi kutembea. Yeah? Na unatembea. There is somebody somewhere who is blind. Akiulizwa, ni nini unatamani kufanya wakati Yesu atarudi mara ya pili? Mimi nitafurahi Yesu anisaidie nione, anirudishie macho yangu. Wewe unaona hauna haja na ye? Hauna haja na Yesu. Are we together? Tunaenanisha watu wangu. Wewe unaona kana kwamba kuona ni kawaida. Kuona ni kawaida. Imechukua mkono wa Yesu, wapendwa. Imechukua neema yake ndio uweze kuwa hivyo. God has preserved you like that. Impact the world. Do something, wacha kulala. Do something. Do something. Na sasa, a human being is a supermarket displayed of different prices. Now, everything comes with a price tag. Now, putting aside the moral question of why and how the capitalist market prices, even our body part and health, we ask the question of how much life is worth. Now, what is the maximum that you would or should pay for a human life-saving drug? Wale wanakunywa dawa, watu wanasema kama kuna ugonjwa expensive kutreat kwa hiyo ulimwengu ni cancer, which is true. Si ndio? This is very expensive. Inamaliza kila kitu. Inakuacha hata akizikwa mnazika mtu, unajua Mungu anatuombea ndio tuende vizuri. Yaani mnazika mtu na mali yake inaishia pale. Just to treat cancer. Na hiyo cancer yenye tuna treat mzee inaweza kuwa hata si inaweza, it is like that. Unapata tu ni colon hapa tu. Just something very small. Tumbo iko sawa, kidney ziko sawa, lungs ziko sawa, liver iko sawa, but because of here we are unable to treat. We cannot. Bwana Yesu asifiwe. We cannot treat only throat. Only throat. Yes, we cannot treat. It is very expensive. We are not worth. We cannot pay that bill. Kuna rafiki yangu, si rafiki yangu, mimi hucheza mpira. Kuna kijana alikuwa anacheza mpira, hii mipira huku, huku, hii ya huku. Ameshikwa na cardiac arrest akiwa Ngiine pale. Nimeona kuna group limewekwa. Huyo kijana anataka 2.5 million and the cost ya ICU every day 16,000. 16,000 every day. So wewe leo umeshinda hapa na umekula githeri, kuna mtu ameongezewa kwa bill 16,000. Then I was like, jana kuna mwenye amenipigia jana akaniambia ule mtoto mwenye tulikuwa tunapeleka alikuwa na growth kwa kichwa, tulimpeleka Kenyatta, alifariki na sasa tuko na kabil na mwili hata haiko karibu. So I was like, wow, God, why have you preserved me this way? Now, do you have a reason as to why we are supposed to thank God every day? Uko na sababu kuamka kila asubuhi na unaambia Mungu asante, na unamwambia Mungu ukiniita mimi nitaitika. Yaani you can imagine wewe ukipewa bill yako leo ya kutreat just one organ, unaenda pua na unakuja kujiringa na gari hii yenye ulikuwa unajiringa nayo, unasema niko na gari 1 million. Unaambiwa Bwana Yesu asifiwe, huwezi itika kwa sababu uko class nyingine au uko class ya watu hawana gari. Are we together? Yaani kutoelewa kwa hali ya juu. Kutoelewa kwa hali ya juu. Na ndio nasema it is foolish wewe to take care of a machine yet you are destroying your body. That is being fool. Take care of your body first. It is very expensive. And it starts with health. Yenye mzee huwa anafundisha hapa. Sisi hapa huwa tunacheza na afya zetu. Can you take care of your health? Your body is very precious. Your body is very expensive. You start from those simple small small things.
And that is why unapata Meru iko imejaa magonjwa, because we people, we are not serious. We are not serious with our health. Can you take care of your health? Jichunge zaidi. Now, what is the maximum that you should pay for? Now, how high is too high? A cost if a drug can save 200 to 300 babies a year from debilitating illness or death. And now, ultimately, does the pricing of new technologies, especially gene therapies, enable them to fulfill their promise? Now, the world is a giant supermarket where you find price tags on everything. A rare butterfly can cost up to a grand on eBay, an acre. No, everything in this world has a price. Has a price. And as I was trying to do some research hapo ndo nilikuja kurealize hata ukiona butterfly, please don't kill it. It has a price. Bei, iko na bei from the maker. Iko na bei yake. Na anajua how much is a butterfly worth. Are we together? Yes, take care of it. Unajua there is another day mimi nilikuwa hivi, nimeangalia, nimeona mjusi ile mururu. Yeah, lizard. Na nikajiuliza, now why is it inside my house? Then I was like, unajua inakulanga umbu. Unajua umbu haiwezi kanyanga kwa ukuta kukua nazo. Do you know that? Eh? Haiwezi kanyanga, umbu haiwezi kanyanga kwa ukuta. Ukiwa na hizo nini mingi zinakulaga zote. Hapo on the other side watu wanasema inaleta nyoka kwa nyumba. Juu itakuja. No, sisi tunaishi katika ulimwengu wa dhambi. Tunaishi katika ulimwengu wa madhambi. Uko na mazuri, uko na mabaya yake. But now ile kitu nataka tusome na tujue ni kwamba can we value what is supposed, can we give value to the right place? Kwa sababu you could harvest every organ and chemical in your body. You could make more than 45 million US dollars. But in reality, as medical prescription estimate, the average price of a human body is more likely to fetch around 550 million US dollars. Yani, hiyo ni pesa haiwezi bebwa na lori. Are we together? Yani hii ngiri moja unashinda ndugu yangu kutafuta na unaenda nayo saa zingine hata mimi nakosa hiyo ngiri moja. Pesa yenye wewe una value haiwezi bebwa na lori. Ile pesa hata trailer haiwezi beba. Yaani hiyo makaratasi ikiwekwa hiyo gari haiwezi beba. Tunaelewana? Sasa mtu asicheze na wewe. Asicheze na wewe, hapana, na usikubali kuharibu hiyo mwili. Iko na pesa mingi sana. Iko na pesa mingi sana. Na ile kucheza mimi nasema, unajua mimi wanasikia mbaya. Unaona unapata mtu aliumia na ukimuuliza ni umia ni upuzi upuzi tu, ujinga ujinga mzee. Ujinga ujinga tu inakuharibia maisha kabisa, na unapata mtu ameanzia kuomba, nisaidieni. Na akisema nisaidie, huyu mtu hakuwa amezaliwa hivyo. No, although some regulatory adjustments are happening, the progress is slow and not yet complete. According to the widely used, although somewhat hard to find credit for figures, heart is worth around 1 million US dollars. These are different researchers when wanapeana these prices. Eh? Now, livers come in second, worth 557 million US dollars, and kidney cost about 262 million US dollars each. Not to speak about now, sitaki kuenda huko sana, nataka kukata hiyo. Now, there are five amazing things about human body. Five amazing things about human body. Five. Five. One, brain can survive. You know, yani Mungu aliumba mwanadamu kwa njia ya kipekee. Do you know that? Your brain can survive without oxygen. Do you know that? Do you know for some time, do you know your brain can survive without oxygen for several minutes? Do you know that? That is why huwa unazirai. Ukizirai, ile ni ku reboot. Ile kwa ku reboot. Are we together? Hiyo ni ku reboot. Inazima kidogo hivi, inawasha. Si unaona mtu saa zingine anaziraingi mpaka Mapafu hivi ndio apumue tena. Yes. Your brain can go some minutes without oxygen. That is God who created it like that. Ndiye alitengeneza hivyo. Hey, ndiye alitengeneza. Unajua kuna daktari mimi rafiki yangu nikamuuliza uhai wa mtu unakaaga wapi? Ni pande gani? Ni mguu? Inakaa kwa kichwa ama ni akili? Uhai wa mwanadamu unakaa wapi? Unakaa pande gani mzee? Hata wao hawajui. Hata wao wenye wana treat they don't know. Hawajui uhai wa mwanadamu inakaa wapi. Lakini kuna mtu alifanya nini? Ni vile tu wanakwambia kuna zile organs ukiguza mwanadamu anafanya nini? Anaenda. Lakini hawajui kuna mtu aliguzwa na hakukufa. Kuna mtu aliguzwa zenyewe na hakukufa. Is it true? Kuna watu waliguzwa zenyewe na hakukufa na hakufariki, he is still there. Yes, kuna watu wanaguzwa kwa parts zingine unapata mtu ako unashindwa, how did it happen? You don't know. Because I can tell you, talk to the people, they will give you several instances. Unapata mtu ya kwamba huyu mtu mahali alikuwa hata mwenyewe alijui alipona aje. Mimi I have a testimony. Bibi yangu alikuwa mgonjwa na tukaenda hospitali zote. Jaundice inaendelea ikiongezeka, anakuwa yellow, mwili yote yellow mpaka kucha yellow. Tumeenda hospitali zote zimefika mwisho. Dakika ya mwisho nimeenda general, general amesema we cannot allow you to go with this person. Nikamwambia mimi nitaenda naye. Can you tell me unamtreat na nini daktari? Daktari akaniambia hapana. Huyu mtu tunataka tukae na yeye, tumfanyie research vizuri, tujue ni mgonjwa wapi. Ai, nikamwambia daktari, hiyo naye hapana. Akitoka akirudi mimi nimeenda na mtu. Sasa nilikuwa nafika, nilikuwa natokea pale inaitwa nini? Ni Kemu hapa. Hapo posta, chini ya posta hapo. Si posta, Huduma Center. Si njia ya kuingia hospitali. Nikifika hapo, ai rafiki yangu akaniambia hata kama tumekataa na huyu mtu hatuwezi enda naye nyumbani. Amefinyiliwa. Musa tufanye nini twende Kerua. Kwenda Kerua hata hawakutuambia pata file imejazwa, iko full. Nunua sijui slippers nini nini, mtu anapelekwa ward. Apelekwa ward. Apelekwa ward gani? Ako na shida gani? Hata sisi madaktari hatujui, lakini tunaomba tukakae na yeye, then tutafanya analysis zetu, then tutawaambia. Ndio huyo. Amepelekwa ward ya kwanza. Anasema huyu mtu ako na blood infection. Blood infection tulitreat na iliisha. Ako na shida gani? Ako na hepatitis B. Hepatitis hakuna, imefanyiwa hakuna, but the person is still yellow. Tufanye nini? Sasa daktari mmoja ndiye alikuja akasema huyu mtu vile anakaa ako na ka growth kwa pancreas. Sasa pancreas imejifunga, I excrete kwa GIT, kwa hiyo digestive system, inarudi back to the blood. Sasa tufanye hivi, tumpeleke ward ya surgery, abukiwa wapi? Theater, ndio aende achinjwe, tutoe hiyo ka growth. Haya, akifanyiwa scan akapatikani, lakini wanasema daktari anasema I've ever seen such a case before. Huyu mtu hiyo ndio shida. Haya, tufanye nini? Akapelekwa ward. Kwa hiyo ward hakuna mtu ana move, wote wenye wanangoja surgery unless ya limbs huku mikono and what have you. Sasa I remember that day tukaamua tukasema sasa what we are going to do, sisi ni maombi hatuombi. Tunataka kuongeza maombi. Tunataka kuongeza maombi. Tukaomba. Alinipigia asubuhi. Akaniambia nikujie. Mimi nikaambia wale tulikuwa nao, kwanza nilikuwa na rafiki yangu ako wapi? Alikuwa Mikinduri. Akaniambia hapana, usiende kama siko. Nikamwambia hapana. Ananiambia tumuende na daktari mwenye alikuwa patrol asubuhi, ameenda na akaona mtu ako sawa. Hajaenda surgery. Hajakunywa dawa ya mtu for that long, amekuwa hospitali. Ni ile uchungu anasikia, wanampatia dawa ya painkiller. Asubuhi tunamuuliza, are you serious? Tunakukujia na ulikuwa uende theater. Anasema nikujieni, mimi niende nyumbani. Daktari akakuja akachukua faili yake, akamdischarge. Huyu mtu endeni naye. Hata sisi tumekuwa naye hatujui shida iko wapi. I can tell you since 2016 hajaikoa. Now, what am I telling you? Mungu hakuna part yako ya mwili ajui. Na ule mtu ambaye unaona ni maskini zaidi, that person is very expensive.
Mwambie asicheze na hiyo mwili yake. Mungu amemweka vizuri mzee, amemlinda, amemuhifadhi, ako na sababu na yeye, and he is giving him that worthiness with a reason. Are we together? Mungu amekupatia hiyo value with a reason. Kwa hivyo mzee Njoroge, ile siku kinaumana usilale na stress uharibu hii mwili. Hii mwili umepewa ni muhimu sana. Na hakuna mtu mwingine kwa hii dunia ukizunguka utapata kama Njoroge. Hakuna. Hakuna. Wacha nikwambie, ile gari ya Njoroge inaitwa Toyota 110. Itatokea ingine hapo uone inafanana nayo. Na ukisonga songa upate ingine inafanana nayo, lakini huwezi pata mtu mwingine kama Njoroge. He is unique.
And wonderfully made.
Wonderfully made. Hakuna mtu. Hebu jaribu fikiria hata wewe ungepewa kibarua ya kuunda hao watu, hiyo bilioni unasikia iko huku. Si ungekuwa umerudia sana. Kama na ulikuwa na kibarua ya kuproduce, ungetoa haka uishiwe na material. Ungetoa tu mimi kwanza mimi ningetoa hata singefika 100. Hawezi fika 100, wacha tuongee ukweli. Utoe different. Different, different na hakuna wakati unachanganya. Hapana, hapana. Mambo ingine ya Mungu usicheze nayo. Usicheze na Mungu. Mungu yes beyond our thinking. Hata fikira zetu hatuwezi fikiria tujue who is God. Kabisa. Hata hii ni ile tu tunatapatapa hivi. Lakini unaona sisi ametupea wajibu na kibarua kidogo sana, ili apate nafasi ya kututumia na kukaa na sisi. Wapendwa, huyu Mungu tumpende. Huyu Mungu tumtumikie. Huyu Mungu ambaye ako na haja na sisi hivyo, ambaye ametutengeneza hivyo, huyu Mungu tusitoroke mbali na yeye. Kuna mama alikuwa tasa. Acha nitumie hiyo jina. Kuna mama alikuwa tasa. Huyu mama aliishi maisha upweke. Aliishi maisha upweke sana. Kwa sababu kama kuna maisha mabaya kwa hii dunia, acha nitoe hii kitu sababu amshia Mungu ametuweka vizuri. Alikuwa hana mtoto na aliishi maisha upweke. Lakini alikuwa na mali ya ulimwengu, alikuwa na pesa. Siku moja huyu mama alikuwa ameendesha gari yake highway kawaida, Thika Road example napeana. Gari imesonga komando kawaida yao. Hata pale mimi nakaa tunakuanga na makomando, wanakaanga wakicheza. Sasa komando moja ikicheza ikaruka kwa barabara, kaka kagonga komando. Komando akasirai. Katoka hapo watu, ili ujue watu wanajua wanadamu wako na value, guza mtu na gari. Guza mtu na muguze. Wacha hivyo unasema mtu anakuwa na makosa, hawatataka kujua. Utawekewa yeye kwa gari. Enda na yeye. Peleka kwa hospitali, unapata wengine wawili wamepanda. Huyu mtu hatukuachi mpaka aende kwa hospitali. Sasa ule mama aligonga komando. Alipogonga komando, alipatiwa komando na akachukua komando, akampeleka hospitali. Luckily alipofika pale hospitali akapata ya kwamba komando hakuumia sana, but sasa he was put under medication. Huyu kijana mdogo alimtunza vizuri. Na sasa akaona vile huyu kijana amekuwa hospitali, is recovering on well. And because he has not been under the influence of zile drugs anatumia, hata ni mtoto mzuri. Akaamua sasa huyu sitamwacha. Mimi sikuwa na mtoto. Maybe hii ilikuwa njia ya Mungu kunipea mtoto. Huyu siachi. Akachukua mtoto wake, akakaa na yeye hospitali vizuri, akamtunza vizuri, na baadaye mtoto akadischargiwa. Akachukua mtoto wake, akaenda naye nyumbani. Akaenda na mtoto wake nyumbani na akakaa na mtoto wake. Na sasa kwa sababu mtoto amekuwa hospitali na sasa amekuja nyumbani. Kama vile unajua nyumba za matajiri hakunanga hii mambo ya kuingiana sana na majirani. Hiyo kitu ikuagi. Mtu na compound ya mtu na Mungu wa hakuna mambo mingi. Sasa mtoto wanakaanga na huyu mama peke yake. Sasa mama akaamua leo huyu mtoto nilitoa kwa street, nataka nimfanyie mtihani. Mtoto mama aliamua akasema, kwa sababu mimi niko na mali na sasa sina mtoto, haya mali yangu ataenda wapi? Asanti Mungu juu umenipea mtoto, kwa sababu mali yangu yote ni ya huyu mtoto. Akaamua sasa anataka afanyie huyu mtoto mtihani.
Hata kama sihitaji, nataka kujua kama mtoto ukweli ni wangu ama bado akili yake iko kwa street. Akachukua 20 akamwambia, enda ununue kiberiti. Kijana kakafunguliwa geti, kakatoka. Kakaangalia, of course ukisikia tajiri si kijiji, ni watu wa town. Kakatoka, anaenda kununua kiberiti super wapi? Supermarket. Mtoto kufika kwa street akakumbuka mbiere ni ya mbao. Mbiere ni ya pesa ngapi? Na hiyo mbao siendi kutafuta, niko nayo. Mama alingoja mtoto akangoja, akangoja tena, akangoja tena. Na akangoja, na akazidi kungoja. Mtoto alishika mbao akasema mbiere na nyumbani sirudi. Huko sifanyi nini? Sirudi. Mimi nimefika mahali nilikuwa nataka. Na hakurudi. Na ndiye akakuja kugundua kumbe mimi nilikuwa nimefuga gazelle si mbuzi. Nilikuwa nimefuga gazelle si nini? Hakurudi. Na hivyo ndivyo ilivyo na sisi. Sisi tumepotea na mashilingi na mwenye utajiri tumemtoroka. Utajiri wa mbinguni ule ambao tunatarajia kupatiwa ni mashilingi yanafanya sisi tupotee. Mashilingi hapo ulimwenguni tu. Yaani mbiere ni ya 20 ndio itafanya ukose ufalme wa mbinguni. Wakati Yesu atarudi mara ya pili, ndugu yangu, na upate umepotea, kama kuna mtu atalia ni wewe, kwa sababu yote ambayo ulikuwa unatafuta yatakuwa yamefika mwisho. Tanguliza ufalme wa mbinguni. Haya yote hata Yesu anasema katika kitabu ya Mathayo, tutafute ufalme wa mbinguni kwa haya ya ulimwengu tutafanya nini? Lakini sisi tunaenda opposite. Tunatafuta mbao ya mbiere, tunaacha ufalme wa nini? Utaikunywa, tutaikunywa. Si unaona vile tufanya walevi huku? Huku. Si unaona vile mbiere inatufanya walevi huku? Unapata watu wanapigania shilingi 10. Unajua mimi nilipanda gari siku moja. Na mimi huwa nashukuru Mungu kuwa Seventh Day Adventist. He gave me a special knowledge. Na hata wewe kuwa Seventh Day Adventist kuna kitu Mungu amekuongeza watu hawana. Kuna kitu, yaani unaona unapata watu wameng'ang'ania kitu haina maana. Kitu haina sababu, ndio watu wanafanya nini? Wanang'ang'ania kwako haina maana, lakini kwao iko na maana. Tulikuwa tumepanda gari. Sasa huyu jamaa amekuja ametuleta. Jamaa amekuja amepatia driver 40. Shika. Wapi 10? Ah, sina 10 wewe. Una 10, akatoa panga. Shika kujia 10, sina haja na 10 tena. Huyu ni madharau ako nayo. Huyu ni madharau, hapana, si ni 10. Si ndio hii ndugu yangu. Si ushike. Huyu ni madharau, anadharau kazi yangu. Hapana, si wewe ni 10. Achana na madharau, si ni 10. Si ndio hii. Si ushike urudi kwa, hapana, huyu anadharau kazi yangu. Achaneni, achaneni. Hiyo story imeishiwa. Na nataka kumkata serious because of 10. Mara ngapi umesikia kwa news mtu ameua mwingine juu ya 20 bob, 10 bob?
Hata tano.
Hata shilingi 5. You can imagine billions zinaangamia juu ya shilingi 5. Juu ya shilingi 5. And that is why nataka kuambia hivi. The moment you will know the value you have, utapeleka value mahali inapaswa kufanya nini? Mtu mwenye pesa mingi anapelekanga pesa bank. Huwezi weka pesa mingi kwa nyumba because unajua hata siku nyingine nimeona ka clip kwa inaitwa ni mimi sikuagi TikTok for information. Hata kama iko siingiagi, mimi naingiaga ile Facebook iko na ka TikTok hapo. Si mnaijua? Iko na Facebook iko na ka TikTok hapo. Sasa good ako sasa. Nimeona mtu amesave pesa, kumbe nini zilikula? Panya. Zikaingia huko, zilikatakata hiyo pesa makaratasi kidogo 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 na zimezalia huko. Akienda kufungua anapata ni watoto wa panya wanazunguka hivi na walikatakata yote. Walikatakata yote. Wapendwa, mimi kabla tuanzie kuongea nataka kusema hivi. Can we put value where it's supposed to be? Mungu afurahi huyu mtoto akiwa hivi. Afurahi kabisa. Na saa zingine mimi huwa nakaa pale nikiwa nimeangalia watoto makomando, nasema hata ng'ombe wenyewe mzee wanalilia kurudi kwa Yesu. Hata wao waache kuchinjwa. Wanalilia Yesu arudi. Hata unaona Yesu anashindwa, hao watoto wangu niliowaumba wakae maisha mazuri, wanalala kwa mitaro, wanalala kunyeshewa, wanalala kuangamia. Ulimwengu dhambi imeangamiza. Now tulikuwa tunasema the 5 amazing things about human body. One, Human brain can survive for several minutes without oxygen. For several minutes without oxygen. So if you faint, you have a chances of coming back. That is the reason. Now, both lungs are not the same size. Did you know that? Did you know that? Unajua lungs zako hazitoshani? Mauri hazitoshani. Ile size yenye iko na moyo ni dogo kuliko hii size ingine, so that you can accommodate your heart. Nilifanya hiyo research hata mimi nikashangaa. Sasa ile kitu ilikuwa inanifundisha ni hivi. For a smoker, if you smoke, one unique fact about lungs, zita regenerate tena na zita clear smoke kabisa na itakuwa kama ya mtu wa kawaida akiacha. So can you imagine hata Mungu alikupea nafasi ya kujikoroga ukirudi bado unaweza kuwa vile nilikuwa nimekutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Yes, alifungua mlango ya kwamba hata ukienda ujichanganye, hata ukirudi, I'll give you a second chance. God is a God of second chance. Bwana Yesu asifiwe. Is a God of second chance. Anatupenda sana. Sisi hata tunapomwasi bado hachoki. Mtoto mwanangu njoo kuja. Wachana na shilingi 20. Nimekuwekea utajiri hapa. You will inherit all this. Umekimbia juu ya mbao ya biere. Mzee, mbao ya nini? Na biere ndio imefanya tupotee. Utajiri tumewekewa tayari. I can assure you it is there for you. Yesu anasema vizuri, naenda kufanya nini? Kuandalia makao. Nikimaliza nitafanya nini? Wewe unasema mimi sitaki makao, nataka mbao ya mbiere. Hiyo ndio nataka ili niweze kukaa maisha mazuri, ili niweze kuishi katika ulimwengu huu vizuri. Now, oxygen is necessary for brain function. When there is lack of oxygen, called hypoxia, brain cells start to die in less than 5 minutes. But there are cases where people can survive, have survived, sorry, for several under certain conditions, for longer under certain conditions. Cold seems to be a contributing factor. Hiyo I think hiyo tulikuwa tumemaliza. Now, although lung capacity varies depending on age, gender, size, and health, the maximum amount of air they can hold is 6 liters. Their job is to deliver oxygen to a blood stream stroke cells and remove carbon dioxide. The average person takes breathe daily 13 pints of air. Vile huwa wanapima sijui. Kwa hivyo, these are some of the facts about human body, ya kwamba Mungu ametuumba na mwili wa nini? Wa kipekee. Mwili ambao si wa kulinganisha na kitu kingine. Mwindi, wacha hivyo unajiona mzee, you have a very great value. Tuko pamoja? Yes, you have a very big value. The same case na kila mtu. Na ndio ile siku mimi I think niliwaambia hii last time. Kuna rafiki yangu father in law alikuwa na prostate cancer. Na sasa hizi dawa za prostate cancer hazikuwa ni wa Embu huko mbali, hazikuwa zinapatikana Embu. So ilikuwa inatumanwa kutoka Embu, inanunuliwa Meru General, inapakiwa, inawekwa kwa gari, inatumwa Embu. Ndiye achukue afanye nini? Apelekewe. That disease, it's very expensive. Tuombe Mungu aiondoe kwa maisha yetu, kwa barabara zetu isikaribie tafadhali. Sasa walikuwa wananunua hiyo dawa 18,000 full dose, 18,000 moja. Ile kitu ilinishtua mzee. Huyo mwenye alikuwa anaenda kununua alikuwa anapiga simu. Anapiga, nimetuma fulani, unaweza mkujia, anakuja. Inaenda kuja pale pale pharmacy, anapatiwa kapaka kake. Na anakuwekea kwa kabahasha vizuri, shika. Na anaipiga kaka kaka stamp. Ile si stamp inaitwa nini? Stapler. Inafungwa stapler. Shika. Akienda sasa anaandika jina peke yake. So it's a deal yenye alikuwa amezoea kufanya because hizo dawa alikuwa anakunywa regularly. Sasa hiyo siku mimi sijui what happened. At times Mungu huongea na mtu. At times Mungu huongea na mtu. Akatuma pesa 18,000 auziwe dawa. Akafanya hivyo. Na hiyo siku alienda akakata nusu dozi. Nusu dozi. Akaweka nusu. Akapiga kama kawaida, akampakia. Sasa huyu jamaa tukiwa na yeye akasema hizi dawa kabla ya nikunje, wacha nirarue hata nione inakuaga namna gani. But uzuri ya kwanza ni yeye aliendea. So alikuwa anajua ni tablet ni kirago kale kadogo, father in law. Yaani alipoenda Akapata dawa ni nusu dozi, akampigia. Rafiki yangu, kwani leo kumeenda namna gani? Kwa nini? Dawa umeweka namna gani? Kwani dawa imewekwa aje? Dawa nilinunua ya pesa ngapi? 18,000. Mbona umeweka nusu dozi? Haya, jamaa naye ni wazimu. Hiyo general. Anamwambia tafadhali usiongee. Usiongee, kujia dawa. Usiongee. Sasa mimi nijaribu kutranslate mpaka dawa ya kansa unaiba. Mpaka dawa ya kansa because of money unaiba hiyo mzee. Dawa ya mgonjwa, mtu amelala kwa nyumba unaiba ndio ukae vizuri. You know, I translate this like this. Yaani mzee unaiba ndio upelekee watoto wako wasome, wakae vizuri, wawe matajiri. Do you think hiyo mambo inawezekana? Hapana. Hiyo ndio kwa amri 10 ya Mungu anasema nitawapatiliza laana watoto. Yes. Hakuna vile inawezekana mzee wewe uende uibe dawa ya mtu amelazwa kwa kitanda, hata hana pesa ya kwenda kulazwa kwa hospitali, uibe hiyo dawa alafu ndio ukae vizuri. Upelekee watoto wako wasome, wawe matajiri, ndio wakae vizuri kwa ulimwengu. Hapana, tunajiharibia ulimwengu sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio tunaharibu. Na hii value ambayo Mungu ametupatia ya huu mwili, sisi ndio tunaendelea kuharibu kila siku. Because mimi nashindwa. Ni aje utaenda una spray nyanya na dawa mtu ambazo, yani it is not recommended kabisa by, inaitwa ni World Health Organization, World WHO. Hapana, kuna hiyo board ya Toxins and Poisons Board. Kuna hiyo board inakuanga hivyo, ukitengeneza dawa leo wana approve, wanasema it's good kutumika because according to their rules, ukispray dawa inapaswa ikae for a certain while iishe, si kuishi. But leo ile kitu inatuua ni wao bado wako na corruption, wanatengeneza dawa haishi. Leo ukinunua cabbage, my friend, I want to tell you ni mbaya. Baba, kuna mzee aliniambia mimi nanunuanga. Ukweli, wangapi wamenunua cabbage ukakula ukaumwa na tumbo na umango na tumbo? Mimi si mara moja mpaka naambia mimi sitaki cabbage tena. Kwa nini? Ni dawa peke yake. Yaani hata pale ndio tulikuwa tunasema mtu anaenda ananunua mandizi mingi, ana nafasi ya kuziweka ziive, ananunua edhini, anamwagia, kesho yake zote ni za yellow. Ukienda unapata ndizi mzuri, ukiuma ni mti iko katikati. Imeiva hako kajuu. Hakuna mtu ameionja kama hiyo. Inachemshwa. Yaani you don't value the human body. Hauna value kwake kabisa tena. Wewe ile kitu wenye uko nayo ni value umeweka kwa mbao ya mbiere. Ni laana. Unaharibu maisha ya wengine ndio ukidhani unakaa vizuri. And that is what is causing cancer kwetu. Tamaa ya kupenda fedha. Na vizuri, Biblia inasema vizuri katika kitabu cha Mathayo ya pili, nini, Timotheo. Siku za mwisho watu watakuwa wapenda nini? Wapenda fedha. Yes, na kujipenda. Wewe unapenda pesa kuliko maisha ya mwanadamu. You don't care about other people. Zamani mimi niliona mtu akitembea anaona jiwe kwa barabara, anatoa, anaweka kando. Anasema hii jiwe inaweza umiza nani? Lakini siku hizi unapata jiwe, unaongeza ingi. Because you don't care about other people. Na hii ndio imefanya maisha yetu yaendelee kuharibika. Na itaendelea kuharibika, I can tell you. Selfishness. Yaani unaenda unapatiwa ka ofisi ka public kadogo, kadogo. Kabisa hakuna service itaipatikana mashinani. Leo tuna watu wanalia huko mashinani, sijui hakuna. Hao watu wote unaona wakilia, pesa iko hapo. Ndio unaona tunauawa na ushuru. Hata nisiende huko. Mimi ndio laini yangu. Now, this is what I wanted to say. Hii dunia yetu tunaharibiana sisi kwa sisi, sisi kwa sisi wenyewe. Now, skin is the largest organ. That is another amazing thing. Skin is the largest organ. Na skin inatengeneza, wanasema zile cells zenye huwa zinakufa per day ndizo nyingi kuliko mtu mmoja mmoja wale wako kwa ulimwengu hii. Na Mungu ametengeneza skin in such a way that inajirudisha every upya every day. Every day. Kwa hivyo skin hapa juu hata ikikufa, Mungu ameitengeneza vile inajitengeneza nini yenyewe tena. Huu ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu wa ajabu. Hebu fikiria ulimwengu ingekuwa namna gani kama dhambi kuingia. Because Mungu hakurudi kutengeneza mwanadamu tena after dhambi. Mwanadamu alikuja vile alikuwa amefanya nini?
Vile alikuwa. Ama ulisikia Mungu, Biblia inasema mahali baada ya dhambi Mungu akaleta akachukua mwanadamu akaundaunda tena akaachilia. Kuna vitu aliongeza. Mungu alikaa, mwanadamu alikaa vile alikuwa ameu. So this human being kama anaweza survive kwa dhambi, na ingekuwa bila dhambi angekaa miaka ngapi? Millions. Hata asi endless. Because hakukuwa na kifo ama namna gani? Hakukuwa na kifo. So angekaa endless. And that is why hiyo kama skin ya mwanadamu ilikuwa imeumbwa ikae ikijiproduce yenyewe. So huyu mtu ataishi milele, lakini kifo kikakuja. Miaka ikaingia. Mzee kama Onderi anasema ndiye mzee kuliko Muhindi hapa. Muhindi yeye anasema yeye ni wachi yake, anamwambia hapana, wewe ni mtoto, which is true. Hii uzee yote unaona tukizeeka hapa kwa hii ulimwengu, haya yote ni matukio ya dhambi. Kwa hivyo wapendwa, kile ama lile jambo ningetaka sisi siku ya leo tuchukue na tusome ni kwamba wacha tuchunge maisha ya wengine. Mzee, you are born to impact the life of others. Impact the life of others. Take care of other people. Chunga watu wengine na Mungu atakupea maisha marefu. That is why you are alive. Are we together? Nani ako na jambo la kuongeza? Yes, mzee.